Unaona vile Mungu fundi? Unaona vile Mungu amekudhalilisha mwanamke wewe. Ulikuja ukanitukana mimi kuwa chunari wanipapasa kinembe. Yule shangazi mjinga, shangazi mshenzi, yuwalala na yule msichana pale na wale watoto wadogo. Mwenye la muda ndio watu wake wa kunini kinembe kiko wapi? Mimi nilikuja nikanyamaza kimya, kumbe michezo yako mwanaharamu wewe. Saa hii una michirizi nakwambia kama
Maneno usiku ndo tuko hapa. Vichuuzi pia, kazi ya vichuuzi watu wamekataa. Nyi mwataka mtume picha tu za uchi mupate hela. Watoto wa kike mwasagana kama hamuna akili nzuri. Ha! Mungu antumbia wanaume wote hawa. Watoto wa kike wanasagana kama akili hawana.
mabati yale ya kitambo. Kiko wapi swaiba wewe? Yaani utakuja kusikia mtu akwambia usilipize kwa ubaya, usilipize si vizuri. Mimi hiyo time sikutoa hata tagation mpenzi. Mlinitagi mpaka mkafurahi, mkanitukana mpaka mizimu ya kwenu yakasimama. Nikajiambia nsawa, muosho uoshwa ni wakati wangu. Sasa nataka kukuuliza swali tu mpenzi, video tuziachie kwa kila mtu au watushauri nini? Ukiambia
Mtu anasema niko kwenye ndoa na nafanya maujinga. Hebu niambieni, mimi niko kwenye ndoa nishakuja hapa kufanya ujinga? Hayo maujinga yote mnaoyaona alionifanya ni mtalaka wangu. My ex-husband ndivyo alivyonifanyia. Na sababu ni mtoto, nilipigania haki ya mwanangu. Haki ya mwanangu. Mtoto wangu akuwe na good life. Mtoto wangu nimsomeshe. Hayo ndo yakanikuta. The only thing ambacho mimi nitawaambia wanawake, tusichekane. Hatujamaliza kuumbwa. Yote hayo tunafanya tukiwa ndani ya ndoa, tunafanya, tunajua tunafanya na watu sahihi. Sawa? Kwa hivyo tusichekaneni, tusipeane tusiumizane, msema mtu kwa vibaya, hujui mtu anapitia nini kwa huo muda.
So ladies and gentlemen, just the other day, juzi tu tulikuja hapa tukaongelelea kuhusu story ya Faizi, yule jamaa ambaye wengi walikuwa wanamfahamu kuwa kama ni shekhe ambaye aliweza kufanya ngono ama mapenzi na kusadikiwa ya kwamba amefanya mapenzi na mke ambaye alikuwa msichana wa rafiki yake na alikuwa na ujauzito, na hivyo basi akaenda akafanya naye mapenzi huku akirekod video vile ambavyo anafanya ngono yao, na mwisho wa siku ile video ikaweza kuvuja na ikaenea kila mahali.
That is not
Na kwa sababu mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye ako na followers wengi kwenye TikTok, ilimfanya hiyo kitu watu waanze kumdharau na watu waanze kumkashifu, na pia vile vile watu waanze kumkashifu kutumia jina la Uislamu. Nikakuja hapa mbele zenu na nikamwambia ya kwamba hii ni tabia ambayo wengi wao wako nayo ni watoto wa Kiislamu ama ni vijana wa Kiislamu, both wanawake na wanaume. Yani hao wanawake na wanaume, yani hao ama watoto wa kisichana, watoto wa kiume, ndio wengi wao wako na hii tabia ya kujirekodi uchi na kujisambaza uchi wao ama kusambaza uchi wa wenzao kwa kupitia mitandao ya kijamii. Wengi sana walinikashifu na kusema kwamba nakashifu Uislamu, lakini mwisho wa siku nafikiri sahihi wengi mtajitambua kutokana na hino video ambayo nimewekea hapa, kwa sababu utaona hino video ni video ambayo imefanyika juzi tu juzi. We are talking about 27 28 juzi tu. Huyu msichana alikuwa ni msichana ambaye yuko TikTok naye pia ambaye jita Nash Baby, na ni msichana ambaye ni mtoto wa Kiislamu mashallah, lakini sasa it is what it is, what has happened, it is what it is. Na for us we are just here to talk about it, kwa sababu hata tukaongea mara 20 50 tumekubaliana kwamba hamtaacha. Hivyo ndo ni kama mshakubaliana na mimi ya kwamba KG watu kaongea mara 50 ama mtu mwingine hata kaongelea mara 100, lakini tabia ya kufanya ngono tukijirekode ama tabia ya kuvua nguo zetu tukijirekodi, hiyo tumekubali, hatutaacha. Hiyo ni life.com, yani ni life ya sasa, na hata ukatuambia vipi hatuwezi simamisha hiyo tabia. Just the other day nilijaribu mimi, I don't want, mimi sipendi sana kuingia kwenye live za TikTok, lakini nikajaribu juzi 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 tu kama wiki, some weeks back, nikasema acha nijaribu kuangalia what these girls are doing on TikTok. Nilishangaa sana mida kama saa 4 usiku hivi nimeingia kwenye TikTok live ya msichana fulani hivi, msichana yuambia wenzake sijui nisubirini nivue chupi mwanzo kiasi maana yanibana. You can just imagine a lady, mwanamke, msichana mrembo mashallah, hajaolewa, ni msichana ambaye yuko kwao, ambaye atarajia siku za mbeleni apate mme, aolewe, aanze maisha yake hadharani kabisa, ambia wenzake yavua chupi ili kwa sababu gani? Chupi ya mbana. Just imagine live ambayo iko na almost 200 plus people ambao wanaangalia, na watu kwa sababu wamesikia kuna chupi yavuliwa wanazidi kuingia kuja kutaka kuangalia. Now you just remember that kuna watu ambao wanarekodi hizo lives, mwisho wa siku after hapo kuna watu ambao wana YouTube channel zao ambazo tayari automatic yao ama let's say Telegram, ambao automatic yao wanakimbilia kuweka video za uchi ambazo zimevuja in any way that, yani ukishasikia kuna video fulani ambayo imevuja, so far ni video ambayo ni ya mtu ambaye anajulikana au ni ya mtu ambaye kuna followers wengi kwenye TikTok. Yeye akishasikia tu kuna video fulani imevuja, yeye hurekodi ile video na fasta fasta afanya nini, akaiupload kule ili watu waweze kuiona, ili watu wengine waweze kufurahia kama wanavyosema. Wengine husema ya kwamba nitumie na mimi hiyo video tu tugawanye dhambi, yani live mtu anakwambia kabisa, anakwambia nitumie hiyo video na mimi hebu tugawanye dhambi. Sasa niambie huyu msichana, a very beautiful girl, na maskini kumbe ni msichana ambaye yotaka yuko, she's about to do an examination, KCSE examination.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mtu msikie.
Wallahi jamani, natoa hii video ni saa 8 za usiku, nimeshindwa hata kulala. Kila waliona hiyo video naomba msamehe, na kama nimemkosea mtu niko chini ya miguu yenu, naomba munisamehe, na kama sijamkosea mtu ananiendea kinyume mimi pia, hewallah, Mungu ndo anajua. Ila jamani, msinilaumu, wallahi billahi, mimi sikuwahi kutuma zile video kwa mtu yoyote, wala sikuwahi hata siku moja kuchukua video yangu kwenda kumtumia mtu. Wallahi nawapia kabri la baba yangu ambaye amekufa, kama nasema uongo achomeke kule alipo. Leo hii jamani, mnasambaza video zangu za uchi wakati mimi sina hata makosa, sijui zimetoka wapi na sijui nani kazituma. Alafu Chunare unanichukulia, unanitolea video mimi kunitukana. Kuna msichana mmoja pia yuko Arabuni kaniambia mimi nina laana kweli. Ila shukran, leo nimejua wabaya wangu na wazuri.
You ladies, dada zangu especially, nitakazana sana, nitasema dada zangu wa Kiislamu kwa sababu wale wenzetu those Christians wengi wao hata kama wanafanya, Yesu wapo ambao wanafanya, lakini utaona yao mengi yako chini ya maji, lakini utakuta wale ambao ni Waislamu ndio wanafanya hivi vituko kwa wingi, na hata kama ni kidogo labda wanafanya, basi jua kwamba endapo utayafanya na ukiwa Muislamu, ujue hizo video zako. The other day I said it here, nikasema kwamba wakati tunaongelea kuhusu video ya Faiza, nikasema video ya Faiza sasa imetoka, it's just single video ambayo tumeona, ama watu wengine wako wanasema kuna video episode 1 2 3 ni vitu kama hiyo, it's okay. Lakini nikasisitiza nikasema kunazo ambazo watu wengi sana wamefanya the same thing ya kwamba wanajirekodi wakifanya hivyo vituko, ambazo hizo video wamezificha sasa hatuzioni, na wale ambao wameficha hizo video ndio wengi kuliko wale ambao video zao zimeanikwa. Na nikasema ya kwamba tutaziona moja baada ya moja, from nowhere, hautajua video yako itasambazwa vipi, you'll never know. Na nikaja nikawaambia hapa, nikawapata mfano, nikakwambia mfano uweza kujirekodia video ukakaa nayo kwenye simu yako ukajua kabisa there's no way that this video itasambaza kwa mtu mwingine kwa sababu niko nayo kwenye simu yangu ya mkononi. Lakini utashangaa kwamba mtu akipata hata email yako wewe, akihack simu yako tu hivi, hata namba yako ya simu akishaipata, kuna venye anaweza akahack email yako na bado akaona hizo. My friend, I'm telling you, video ambazo unazo kwenye WhatsApp hizi, sijui umetumwa video ya uchi uko kwenye WhatsApp, mtu akihack namba yako na akifungulia akaunti yake ya WhatsApp na akibackup hizo message zake including videos and pictures, si anapata hizo vitu zote. Be very careful with this thing. Kama ni kukataa, kataa, yani iwe, yani sijui nitaambia vipi mpaka mnielewe. Usikubali kabisa kujipiga kujirekodi hata kama hauna mpenzi. Watu wengine wanakuambia sijui ati asinajirekodi mwenyewe mimi mwenyewe nikijisikia kujiangalia. Wasikia raha gani kujiangalia uchi wako? It's like mimi leo niseme sijui ati najirekodi afu baadaye niwe nimelala najiangalia. How is it? How is it? How is it? How is it going to help me? Hata nitaitamani vipi mwenyewe guys, ama mimi ndio sielewi. Kuna faida gani hapa? Is there any advantage ama profit ambayo iko ambayo watu wengine hatuijui? Mtuambie basi. Shukeni kwenye comment hapo mtuambie kwamba siku hizi ukirekodi video kama unafanya mapenzi ama ukijirekodi uchi wako ukiutuma kwa mtu so and so and so, kuna pesa fulani inaingia ama kuna pesa fulani ambayo unapewa. Mtuambie basi. Na hata kama kuna pesa ambayo inalipwa ama kuna pesa ambayo unalipwa, nakwambia mimi leo hakuna pesa yoyote kiasi yote ambacho utalipwa wewe hiyo pesa ili itoe ule udhalilisho ambao unadhalilishwa, kwa sababu once ukishadhalilishwa kwenye mtandao, my friend, mpaka maisha yako, hata watoto wako watakuja wataona.
Kwa sababu tunasema internet does never forget. Internet does not forget at all. Hata utukane matusi kiasi gani sasa hivi, wewe kesho utakufa, lakini internet haitakufa, itabaki pale pale. Watu watakuja wataona ile video, hata wajukuu wako watakuja watambua nyanyako ndio huyo alikuwa akikata mauno, nyanyako ndio huyo alikuwa akionyesha kidude chake, nyanyake ndio huyo alikuwa akifanya hivi na hivi. Sasa niambieni, baya yenu hamtasikia. So me have just decided nikuje niwaonyeshe whatever is going on, kwa sababu Mombasa nitasema kumewaka moto, kwa sababu visa vingi ni vya Mombasa na Mombasa wamezidi, na Mombasa jitahidini mupunguze hizi ma breaking news kutoka kwenu. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.